Mchungaji Obeid Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta anakualika kushiriki katika kampeni ya Hubiri Nasi Gospel Campaign. Kampeni hii ni kuhubiri Injili mtaani na vijijini kama isemavyo Warumi 10:15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya wema. Shiriki nasi baraka hii kwa kuchangia kampeni hii kupitia Tigo Pesa 0673 081038, M-Pesa 0757519794, Luka 12:34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Tumekuwa tukihubiri mitaa mbalimbali ya hapa Dar es Salaam na Pwani na vijiji mbalimbali na mikoani tunahitaji kufika mikoa mingi na vijiji vingi zaidi. Ungana nasi katika hili na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Leo nina habari njema kwako mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukifuatilia shuhuda hizi. Tarehe 26 mwezi wa 8 hadi tarehe 1 mwezi wa 9 2024 tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili pale Dumila, Morogoro. Nikukaribishe sana ili uweze kushiriki nasi kwa njia ya sadaka yako. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tupo na ushuhuda kutoka kwa Elizabeth, shughuli za malaika tunapoomba. Maono ya Elizabeth wakati wa maombi. Elizabeth ni mshiriki kijana anayewaka moto kwa ajili ya Kristo Yesu. Baada ya kupitia ukombozi wenye nguvu kupitia kanisa, alimshinda shetani na kumpenda Bwana Yesu sana. Ingawa alikuwa mwanafunzi wakati wote wa kiangazi, bado alijitolea kuamka mapema akitumia saa 2 pamoja na Bwana katika maombi kabla ya kwenda shuleni. Kando ya hilo, alihudhuria maombi yetu ya ushirika kwa uaminifu, na kuanzia wakati huo na kuendelea, macho yake ya kiroho yalifunguliwa na Bwana Yesu akaanza kumpa maono. Pia kila wakati akiwa katika maombi yetu ya ushirika, Bwana angekuja na kumpeleka mbinguni au kuzimu na kumwonyesha mambo makuu. Tutashiriki baadhi ya maono haya jinsi Bwana atakavyoongoza. Pia uamsho unazuka kwa watoto wetu. Watoto kutoka miaka 4 wamepiga magoti wakiomba kwa lugha kutoka dakika 30 hadi masaa 2, wakipiga kelele moto mtakatifu. Katika usiku huu pia mtu fulani aliponywa alipopokea maombi. Tuko katika wakati wa Roho Mtakatifu. Mbingu zimefunguka. Jumamosi usiku, Mungu aligusa moyo wangu na mama yangu na mimi tulikuja mapema kuanza kusafisha kanisa. Ibada ilianza saa 6 hivi. Nilipoanza kuomba na kwa dakika 15 za kwanza sikuwa nikihisi Mungu kama nilivyotaka. Nilimwomba Mungu anipe zaidi. Nikamwambia nilikuwa na njaa zaidi na nikamwomba anifundishe. Na ndiyo, hakika alifanya hivyo. Nilifumbua macho ili nipate maji ya kunywa haraka sana. Ndipo nilipofumba tena macho yangu. Nilishtuka nilipoona kiumbe mkubwa akipiga magoti mbele yangu. Kwa kweli ilinitisha mwanzoni. Nilijaribu kuruka nyuma, lakini sikuweza kusonga. Ilikuwa ni kama nimeshikiliwa. Nilijaribu kufungua macho yangu, lakini haikufanya kazi hata kidogo. Ni kana kwamba walikuwa wamefungwa. Ilikuwa ni balaa. Nilianza kulia na kumuuliza Mungu, ni nini kinaendelea? Alisema, tulia, huyo ni malaika wangu. Na yote ningeweza kusema ni sawa. Malaika huyo alikuwa mkubwa sana, ameng'aa kana kwamba ametengenezwa na mwanga wa nyota. Nilipoanza kuomba tena, kadiri nilivyozidi kuomba, Mungu alianza kunionyesha mambo mengine.
Alinionyesha kwamba kwa kila mtu aliye katika patakatifu akiomba, kuna malaika nyuma ya kila mmoja wao. Malaika hao wote walikuwa wakubwa sana na wenye sura zenye mng'ao na walikuwa ni wazuri sana. Ninatetemeka tu nikifikiria juu yake. Walikuwa wakubwa sana kiasi kwamba hawakuweza kuingia ndani ya chumba hicho. Nina hakika walilazimika kusinyaa ili kutoshea ndani. Na katika kila pembe ya patakatifu palikuwa na malaika. Katika pembe ya kaskazini mashariki ya patakatifu palikuwa na malaika wawili. Mmoja wao akicheza alikuwa malaika wa furaha na mcheshi. Nilishangaa sana kwamba kulikuwa na malaika wa ucheshi, amejaa furaha isiyo na masharti na anacheza kwa furaha sana. Alicheza kwa uzuri sana, tayari kwa mkono mmoja na kwa mwingine alikuwa na riboni ya hariri, akizunguka na kucheza. Na yule malaika mwingine aliyekuwa karibu naye alikuwa akilinda kona na mlango unaoelekea kwenye barabara ya ukumbi. Katika kila mlango wa kanisa kuna malaika amesimama mlinzi. Kwenye lango la nje la kanisa kuna malaika wawili walioshikilia panga ndefu za kuta na ngao kubwa. Na kwenye lango la ndani la kanisa kuna malaika wengine wawili wenye silaha sawa. Kisha kwenye mlango wa patakatifu kuna malaika wawili ambao wamevuka mikono juu ya kifua vyao. Mmoja alikuwa na kile kilichoonekana kama tawi la mizeituni katika mkono mmoja, akiashiria amani, na kwa upande mwingine kikombe kizuri kilichojaa umajimaji unaozunguka mithili ya damu ya Bwana Yesu Kristo. Malaika wa pili alikuwa na sinia yenye kina cha inchi 3 ambayo ilitengenezwa kwa chuma na kupendeza zaidi. Kwenye trei kulikuwa na aina fulani ya mkate wa bapa ambao uliashiria mwili wa Kristo. Lakini kilichonifanya nilie ni kile chombo ambacho pia kilikuwa kwenye trei kubwa. Lilikuwa na umbo la tone la machozi na lilitengenezwa na mng'ao wa kustaajabisha. Ilikuwa nzuri sana. Mungu aliniambia kuwa hiki ni chombo ambacho alishika machozi yetu. Zaburi ya 56 na mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Katika kila kona ya jengo kulikuwa na malaika amesimama nje ya kanisa. Kulikuwa na malaika mwingine juu ya paa ambayo ilikuwa juu ya wale wengine wanne. Alionekana kuwa kiongozi wao. Alikuwa mkubwa kuliko malaika wengine wote na alikuwa na mkono mmoja ulioelekea chini na mkono mmoja ukishikilia fimbo kubwa ya dhahabu. Kwa hiyo kuna jumla ya malaika watano juu ya paa, wanne chini ya paa na kisha mwingine katikati juu ya paa. Aliye katikati juu angechukua maombi na sifa zetu kwa Mungu. Wakiwa wamemzunguka mchungaji kulikuwa na malaika watano. Nataka kueleza nafasi za malaika hawa. Kulikuwa na malaika wawili wamesimama kati ya kusanyiko na mchungaji, huku nyuso zao zikiwa zimeelekezwa kwenye mkutano. Malaika hao wawili walikuwa wamesimama na mikono yao ikiwa imevuka vifua vyao na ngao katika mkono mmoja na upanga katika mchungaji mwingine mlinzi. Kuna malaika wawili wamepiga magoti kwenye goti moja na upande wa pili wake, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Malaika walikuwa wamepiga magoti karibu naye, walikuwa wakimsaidia kusali, huku wakiwa wamenyosha mikono kuelekea kwake. Na malaika watano alikuwa amesimama mbele yake, alikuwa na mkono mmoja akiuelekeza juu, akituma maombi yake kwa malaika aliye juu ya paa, na mkono mmoja akielekeza chini kwa mchungaji, akikusanya maombi yake kama obi ya mwanga. Sasa acha nieleze jambo fulani kuhusu malaika. Malaika wote huvaa nguo zinazopeperuka na mshipi mkubwa kuanzia bega lao la kulia hadi chini. Na malaika wote isipokuwa wawili wana mikanda ya fedha. Malaika wawili ambao hawana mikanda ya fedha ni malaika aliye mbele ya mchungaji na malaika aliye katikati ya paa. Malaika mbele ya mchungaji ana ukanda wa rangi ya shaba. Malaika aliye katikati ya paa ana sashi ya dhahabu. Malaika wenye mikanda ya rangi tofauti wana cheo cha juu zaidi kuliko malaika wenye mikanda ya fedha, na malaika wenye mshipi wa dhahabu alikuwa malaika wa cheo cha juu zaidi. Ijapokuwa mikanda hiyo ilikuwa ya fedha, shaba au dhahabu, yote ilimetameta na yenye rangi tofauti tofauti.
Hakuna kitu ni rangi moja tu. Yote hubadilika na kumeta kama upinde wa mvua. Malaika wote waliokuwa nje ya kanisa wako katika vita vya kudumu wakati tunaomba. Malaika walio nje ni wakubwa kuliko malaika walio ndani ya kanisa. Kwa kila shujaa wa maombi kuna malaika. Tunapomsifu Mungu au kumwomba katika lugha za kidunia, malaika walio ndani wanafanya kazi kukusanya maombi yetu mikononi mwao. Lakini wapiganaji wa maombi wanapoomba kwa ndimi, hasa lugha za kivita, tunawasaidia malaika wa kiroho wa vita waliopo nje ambao wako kwenye vita vya kudumu. Maombi yetu ni kuni ambayo huwapa malaika nguvu ya kuendelea kupigana kwa nguvu. Malaika wapiganaji walio nje ya kanisa wanapigana na mapepo na viumbe vya kiroho vya giza. Mapepo haya mahususi yametengenezwa kwa moshi usiobadilika kama ukungu, na kila mara malaika anapopita kati yao, mapepo haya yangerudi nyuma, kujipanga upya na kurudi mmoja mmoja kushambulia tena. Unapoomba kwa nguvu ndani ni vita vya mara kwa mara nje. Ndiyo maana tunatakiwa kuomba sana. Tunapaswa kuunganishwa na malaika hawa, malaika hawa walio nje wakitulinda. Maombi yako ndiyo mafuta ya kukulinda na kukuweka salama. Bila maombi yako au kwa maombi dhaifu, malaika wako angeshindwa. Hiyo ilikuwa kali wakati Mungu alinionyesha hiyo. Tunapoomba wakati wote wa ibada, mikono ya malaika inaelekezwa chini kwetu. Wanakusanya maombi yetu na mwanga wa rangi tofauti. Kwa aina tofauti za maombi kuna rangi tofauti. Bluu, hasa rangi ya bluu ni rangi ya sifa. Zambarau ni rangi ya ukuu na sala za shukurani, na nyekundu ni rangi ya vita. Mwishoni tulipofunga ibada, malaika wote waliinua mikono yao mbinguni na kuachilia maombi yote. Mizunguko ya mwanga ilitandazwa kuwa miale ya mwanga. Maombi yalikwenda kwa malaika juu ya paa. Alikuwa na mkono mmoja chini akikusanya maombi, na akausogeza mkono wake juu ya kifua chake na hadi kwenye mkono wake mwingine na kuangaza kupitia fimbo yake ya enzi ya dhahabu hadi mbinguni. Malaika walipoinua mikono yao juu ili kuachilia maombi yetu, walianza kuomba pia. Sauti ya maombi yao haielezeki. Ilikuwa kama ngurumo na mawimbi ya kuimba na furaha ilikuwa ya kushangaza kusikia. Sehemu ya kushangaza zaidi ya maono yangu ambayo ilinifanya nilie kwa hofu ni kuona miguu ya Bwana Yesu. Sikujua kamwe miguu inaweza kuwa mizuri. Achilia mbali uzuri na utukufu, juu ya miguu yake kulikuwa na viatu hivi vya kustaajabisha na vya kupendeza. Hata kuona miguu yake kulichukua pumzi yangu. Sijui ni jinsi gani nilijua ilikuwa ni miguu ya Bwana Yesu, lakini hakuna kitu kingine ambacho kingekuwa cha kuvutia sana. Nilisikia akitabasamu, anafurahi sana na sala za sifa zetu. Anajua kwamba vita ni vikali na kwamba dhabihu na gharama tunazolipa ili kumfuata na kumwabudu yeye ni nyingi sana nyakati fulani, lakini inafaa, anastahili. Naye alifurahishwa sana nasi, anajivunia watoto wake. Uzoefu wote uliokuwa zaidi ya maneno, lakini malaika walikuwa wenye kustaajabisha na miguu ya Kristo ilikuwa ya kustaajabisha na yenye kunyenyekea sana kuona. Ninajua kwamba malaika na mapepo wako katika ulimwengu tofauti, lakini sikutambua jinsi walivyo karibu nasi. Sikujua kamwe ni kwa jinsi gani tuliwasiliana na kuona viumbe vya malaika. Bwana Yesu Kristo ni mwingi wa rehema na upendo. Viumbe vyake ni vya ajabu. Ingawa wanadamu ni wenye dhambi na dhaifu, bado wanaweza kumletea heshima na furaha nyingi. Sasa kwa kuwa umesoma mikutano hii ya malaika, acha maombi yako yaende kwenye kiwango kinachofuata. Kamwe hauko peke yako. Kwa Mungu aliye umbali wa mamilioni ya maili, bali kwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Omba kwa nguvu, usitie shaka tena ukaribu wako na yeye. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.
Mchungaji Obeid Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta anakualika kushiriki katika kampeni ya Hubiri Nasi Gospel Campaign. Kampeni hii ni kuhubiri Injili mtaani na vijijini kama isemavyo Warumi 10:15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya wema. Shiriki nasi baraka hii kwa kuchangia kampeni hii kupitia Tigo Pesa 0673 081038, M-Pesa 0757519794, Luka 12:34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Tumekuwa tukihubiri mitaa mbalimbali ya hapa Dar es Salaam na Pwani na vijiji mbalimbali na mikoani tunahitaji kufika mikoa mingi na vijiji vingi zaidi. Ungana nasi katika hili na Mungu wa mbinguni akubariki.